Bwana.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Yake na sadaka, nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Njia
Yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga.
Njia
Yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo
kwake.
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake.
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Damu
Yake na sadaka, nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha.
Damu
Yake na sadaka, nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha.
Kwake.
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake.
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Rohoni na amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Nikiitwa hukumuni, rohoni na amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Kwake.
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake.
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake.
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme mnaji, wewe ni Mungu wa pekee. Bwana, tunasema tunataka kumjua. Sasa Bwana Mungu akushukuru tunapoanza ibada ya leo. Mungu wa mbingu na nchi, tunapoanza ibada ya leo, ukae pamoja nasi kila tunapoomba Mungu kukusifu kutukuza. Bwana Mungu, ukahudumie kila mmoja katika mahali hapa. Uwepo kwa Mungu na nguvu zako zikafunike mahali kwa jina la Kristo mwana wa Mungu. Tunasuta kati ya roho kusimama kinyume na uwepo wako. Wewe ni Mungu uliyeketi sifa na kutukuza. Zaidi ya Mungu, tunakabidhi mkono wako watu hawa. Kila mmoja apate nguvu ya Mungu wa pekee, ukatawale na kuongoza kila mmoja wetu. Katika Mungu wa maisha, ninakabidhi mkono wako mkutano wako huu. Naomba na kushukuru katika jina la Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kusema hivyo tayari imekwisha funguliwa. Andaa moyo wako kwa ajili ya sifa. Na nimkaribishe kiongozi wa sifa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunamshukuru tena Mungu kwa kutuwezesha kuwepo hemani mwake. Ni wakati tunaenda kumsifu Mungu wetu. Nimwinue katibu uombe kwa ajili ya ibada hii ya sifa. Karibu.
Nakushukuru Mungu wetu, wewe uliye mkuu Jehova, wewe uliye mwema. Nazo sababu za kusema asante mbele za uso wako. Mungu, umetuwezesha tena jioni ya leo, umetupa kibali na neema ya pekee ya kuweza kuingia mahali hapa Jehova. Tunasema asante Mungu wetu kwa ajili ya upendo wako mkuu. Zaidi ya yote, muda na majira kama haya tunaenda kupaza sauti zetu kukutukuza na kukuinua Mungu wetu, wewe uliye hai. Tunaalika uwepo wako mahali hapa Jehova. Tunakualika ukatembelee katikati ya ibada hii ya sifa, ukauone mkono wako kutembea kwa kila mmoja wetu. Na mtumwa na mtumishi wako anaenda kuongoza sifa, na mweka mikononi mwako Bwana. Yeye ni chombo mbele zako, hawezi peke yake, anahitaji kuongozwa na Roho wako Mtakatifu kupitia jina lako Yesu Kristo, na wote tuseme amen.
Amina. Baada ya tenzi, ushirikiano wataimba wimbo mmoja, kisha watamalizia Ebeneza. Tufungue tenzi namba 104. Twasoma ni njema sana mbinguni kwa Bwana. Twasoma dhambi hapana mbinguni, mbinguni kwa Bwana. Malaika wema wako, vinanda vizuri vipo, na majumba tele hapo
Nzuri tena kwa kwenda kumtolea Mungu wetu. Karibuni tumtolee Mungu. Yu mwema, yu mwema, Yesu yu mwema, Mungu wetu yu mwema, imba yu mwema. Mwema, yu mwema, Baba yu mwema, Mungu wetu yu mwema, yu mwema, Baba yu mwema. Asante, asante Yesu, asante. Mungu wetu asante, imba asante, imba asante, imba asante, imba asante. Amina. Karibu mzee wa zamu uweze kuendelea.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tupige sifa kwa ajili ya sifa nzuri sana. Amen. Sifa sana. Basi Mungu ni mwema. Tumebarikiwa vizuri. Basi Mungu akubariki sana kiongozi wa sifa na waimbaji asifiwe. Basi wakati mwingine tena wa ushuhuda. Kama kuna mtu ana ushuhuda naomba kuunga mkono hivi. Amen. Basi karibu mwanashuhuda, msindikize kwa binti.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Nimesimama mbele zenu kumshukuru Mungu kwa matendo makuu anayoendelea kunitendea. Hizo wiki zilizopita tatu nilikuwa naumwa na watoto wadogo wawili. Wiki tatu za mwezi wa sita. Amina. Namshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kunitetea, anaendelea kunipigania. Ilikuwa siku ya Jumapili, yule mtoto mdogo akatoka kule kaja akanikuta hapo. Alipofika hapo kuna kitu fulani nikakihisi. Baada ya kumaliza sifa, kaondoka nikaenda kukaa pale, nikamwangalia kama nilivyohisi puani. Nilipoangalia puani nikaona kitu cha buluu. Baada ya ibada hapo nilitoka hapo nikaenda hospitalini kuangalia pale, kumbe mtoto aliweka kitambaa. Kile kitambaa baada ya ukitoa hata si wenyewe hatukuelewa, kitambaa sio kitambaa, carpet sio carpet, kilikuwa kitambaa kikubwa. Mpaka madaktari wakasema huyu mtoto alikuwa anapumuaje? Mwingine akasema atakuwa alikuwa anapumulia mdomo au anapua moja. Kwa kweli namshukuru Mungu, yule mtoto hakuwa na hali yoyote kwamba labda ameshinda bila kucheza au asile. Muda wote alikuwa amechangamka, lakini namshukuru Mungu kwa kunipa ile tu ule ufahamu tu. Bwana asifiwe. Nisingeweza mkono wa Bwana. Mbarikiwe.
Amen. Karibu mwingine mwenye ushuhuda. Amen. Basi tupige makofi mazuri ushuhuda. Asante. Basi mimi naomba niishie hapa, au tunakumbusha matangazo kama matangazo asubuhi, hususani wale wa maombi, kukumbusha wanaoanza kesho mpaka Jumapili. Kwa hiyo sana, sana. Basi mimi naomba niishie hapa, nimkaribishe baba yetu mchungaji. Karibu sana baba. Makofi kwa Yesu.
Amina. Nawasalimu tena katika jina la Yesu. Amen. Shukuru Mungu kwa jioni hii. Amepasi kuja tumikia tena. Tuko pamoja. Amen. Halo. Sasa tutakuwa na harambee ile Jumapili. Mwambie mwenzio utakujaje? Mwambie usije kinyonge. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu usije kinyonge kwa sababu Jumapili ndio hii ile, tukija tayari tutakuwa tumeshakuja. Sana tutakutana hapa Jumatano, Hapa la Ijumaa na labda kwenye vitu vingine vidogo vidogo katikati. Kwa hiyo hatuna siku nyingine kama hii ya kukutana. Kwa hiyo tusije nini jamani? Usije umechoka choka kwa sababu kuna harambee. Usije umevaa ili mradi twende, ili labda sijui waone kama hauna pesa. Mwambie mwenzako nimevaa vizuri zaidi. Mwambie basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sijui kwaya kama wanavaa sare yao wavae sare, au kama wana mavazi mengine tofauti na sare wavae hivyo. Wengine mnyuke suti, mnao na suti, wengine sketi na blouse nzuri kabisa. Wale ambao wana sababu za kuvaa hivyo wana magauni ya moja kwa moja vyovyote. Bwana asifiwe. Lakini tuje tusio wanyonge. Sio mpaka wageni wakija wanasema hii watu wamewachimbua wapi? Bwana yeye. Bwana asifiwe sana. Asema watu wamewachimbua wapi? Walikuwa wamefukiwa. Yaani wakute tuko vizuri. Sema amen amen. Hata kama wasipokuja lakini tuje nini sisi vizuri. Hilo la kwanza. Hilo la kwanza hilo ndio tunaandaa hivyo harambee. Lakini uje pia umesema, namsikia mzee mmoja anasema kwamba hata ukija na hata ukitoa 5,000 au ukiahidi, sio kwamba ahidi 5,000, lakini tunatolea mfano. Hata ukitoa 5,000 au uahidi 5,000 si hela nyingi. Kama wote humu mtaahidi, kwa yule anayesema yani anaishi hapo, si hela nyingi. Bwana asifiwe sana. Si hela nyingi. Hapa tuliopo hapa tutoe 5,000 watu tunakuwa na nyingi karibia laki. Kwa hiyo na Salome mtumishi wa Bwana anaona hiyo amejipanga kuleta hata shilingi kadhaa, si ndio mama? Siku hiyo wa kwanza, ili wakisema kama watasema, wanawezekana siseme, lakini wakisema uwe wa kwanza wewe. Sawa mama? Tumikie Bwana. Na ndio maana uzeeki mama. Haleluya. Amen. Ndio mitila ng'ombe shika tama mama yangu. Siogope. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo umeona hiyo sura ya nini hiyo? Ya, lakini sasa wale mnaokuja saa 5, mnaokuja saa 6, watakao kuja hiyo watakuta siti zimefanya nini? Kwa sababu siku tutakuwa na wageni wa kutoka tawi la kwa Simba, kutoka tawi la kwa John, kutoka tawi la kwa Makoga. Kwa hiyo wewe tu ukichelewa unaweza kuabudia nje. Kwa hiyo wewe tu wahi kama kawaida. Muda wetu hapa mzuri, hakuna mtu atawahi akapita muda wetu hapa, kwa sababu muda wetu saa 2:30 inaanza English service. Sasa hiyo ukija hapo hakuna mtu anatoka vile atakuwa amefika. Lakini saa 3 hivyo hivyo. Kwa hiyo tujitahidi kila mmoja awe na afya njema. Amen. Sasa naomba tusimame ili tuhitaji hiyo harambee na wagonjwa wale walioko majumbani Bwana wasaidie. Amen. Tu baba anasema kuomba na Yesu ni vizuri, basi tusimame tutaje hiyo harambee. Bwana akupe afya. Na Bwana wape kwa Kristo. Hata mtu akiwepo tu si anajifunza jamani. Tamani kujifunza, hata uwepo wako tu unajifunza. Wala usiogope, wala tusikose washirika kwa sababu eti kuna harambee. Bwana sifiwe. Lakini harambee sio pesa tu peke yake. Unaweza kubeba kitenge kipya hakijachanwa, si ndio jamani? Ukasema mimi nimetoa, sitapiga mnada. Si watapiga mnada au haiwezekani? Sasa vitu kama hivi. Lakini nao pia kila mtu ana nafasi yake, ndio kusikiliza Roho wa Mungu utafanya nini. Ni waimbaji sinaweza eti toa ingawa na kugharimu. Mnaimbagaje? Wana sema hata kama inakugharimu ufanyaje tu, sijui. Kwa hiyo useme haya, tumpazie Mungu. Sikiliza, nimesema tuiombee harambee, si ndio? Kwanza ifanikiwe, lakini watu wawe na nafasi ya kuja. Shetani wawe mkorofi. Moja. Mbili, kuna ndugu zetu ambao wanaumwa Mwamwenda, mama yetu pale, mnafahamu nyinyi, tuwataje mbele za Bwana Jumapili hii. Tatu, la tatu linataka kunitoka. La tatu tumtaje mama Mwashamba kule nje ya nchi yetu.
Bwana endelee kuwa pamoja naye tena. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wetu ambaye uko upande wetu, umejaa sifa, umetukufu. Tazama Bwana, mbele yetu yako mambo ambayo kwa mkono wetu sisi hatutaweza, hata mmoja wetu, hata wale waalikwa hawataweza peke yao, lakini Mungu, tunataja mambo hayo kana kwamba yamekuwapo sasa. Tunataka kuwepo katika harambee ile, tunataka kuwepo salama katika siku ile, kwa jina la Yesu Kristo ya hai takatifu. Mungu, tunaalika uweza wako kafunike mipango yote, kafunike safari za watumishi wako watakapokuwa wanasafiri, wafike salama na mahali hapa. Mungu, uongozi wako ukawepo, kila mmoja wetu akae na afya tele kama leo, kwa jina la Yesu. Na zaidi ya leo, furaha yako Mungu ikae pamoja na watu. Tazama Bwana, umesema kwako inapatikana, ukaonekane ukitupatia muda, ukitupatia nafasi, ukitupatia furaha na mambo mengine yote. Ndugu zetu ambao wako nyumbani hawawezi, wanangojea uponyaji, tunawaweka mikononi mwako katika jina la Yesu, waponywe wawe salama sana. Bwana, ndugu yetu aliyoko kule katika kikazi nje, tunamleta mikononi mwako Mungu, endelee kuwa pamoja na yeye, mponye, mtetee, mpiganie Bwana. Bwana majeshi, umkingie kila shari za zozote katika jina la Yesu. Endelee kubariki familia yake hapa Dodoma. Bwana Yesu, asante kwa jioni hii tena, kwa sadaka ambazo zimetolewa. Bwana mabwana, tunaziweka mikononi mwako na maisha ya watoto wako yapokee baraka. Asante Bwana wa utukufu, utubariki sasa tunapokwenda katika neno lako la uzima. Tunaomba uanze nasi, wabariki wote waliotoa sehemu ya 10 jioni ya leo, na maisha yao na kazi zao naziweka mikononi mwako katika jina la Yesu tuseme amen. Amen. Mungu atubariki. Tuketi moja kwa moja tunakwenda kwenye neno la Mungu katika kitabu cha Daniel sura ya 8. Daniel sura ya 8. Darasani, tunaingia darasani, si ndio jamani? Bwana asifiwe. Amen, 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 amen. Daniel sura ya 8 na mstari wa kwanza hadi wa 27. Maono, kichwa cha somo letu pale sasa, maono juu ya beberu na kondoo dume au kondoo mume. Tumekuja kupitia wenyeji wa Biblia yetu maono juu ya beberu na kondoo mume au dume vyovyote. Na tulisema tunapokuwa tunapitia kitabu cha Danieli kinatupatia historia ya mambo ambayo kina Danieli walipitia, Isa Danieli wenzake, na sisi anatupa mafunzo leo tukisoma. Na tuende kwa mwendo huu. Tuende kwa mwendo huu chap. Mstari wa kwanza hadi wa 14. Maono yenyewe. Mstari wa kwanza hadi wa 14 maono yenyewe. Mstari wa kwanza hadi wa 14 ni maono yenyewe yanaelezwa pale, aliona nini. Ukisoma tu mstari wa kwanza mpaka wa 14 maono yenyewe. Sawa? Alafu naona nataka kwenda haraka. Ngoja niende polepole. Maono yenyewe. Pale unasoma hiyo Biblia yako. Hivi kwanza wangapi wana Biblia? Jioni hii. Ehe, asante sana. Basi uwe unaangalia tu nikisema mstari wa kwanza mpaka wangapi? Wa 14. Unaangalia tu kwa macho pa wa kwanza unashuka wa 14. Nasubiri mengine tutakwambia. Alafu mwe mnazipitia Biblia, yaani wakati mwingine kwanza huna muda wa kusoma Biblia, huenda nyumbani. Kwa hiyo kipindi kama hichi kifanyie kazi. Kwanza huna labda muda wa kusoma, ndio maana unakuja huku kusoma pamoja na sisi. Lakini mstari wa 15, mstari wa 15 hadi wa 27, Tafsiri ya maono yenyewe. Biblia ni nzuri, anasema Biblia yenyewe huwa inatoa mafumbo halafu inajitafsiri yenyewe. Kwa hiyo mstari wa 15 27 ni nini nimesema? Au naandika tafsiri ya nini? Ya maono yenyewe. Yaani yalikuja maono kwa Daniel yakamshangaza, maana amesema kama yanamsumbua kuelewa maana yake. Lakini pia baadaye Mungu akafanya utaratibu, akamtuma malaika Gabriel, ndio akaanza kumfundisha Danieli, akaanza kumweleza yule huyu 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 hivi. Tunaelewana? Tafsiri hiyo ilitolewa na nani? Mungu alimtuma nani amwambie Daniel tafsiri? Malaika tonani? Ndio aliyetumwa kamwambie Danieli hizo habari, hiyo maono aliyoona nini. Na wewe nikasema hivi na hiyo maono si hapo. Tukasema maono ni unaweza ukawa umekaa tu hivi afu unaona picha zinapita mbele yako. Usizingatie ndoto, unasema unaweza kuwa usingizi, lakini maono wakati mwingine tu bado. Sijui nikupe mfano gani unaweza kuelewa maana ya maono vizuri. Zamani kulikuwa kuna watu wanasema hivi, ikifika mchana saa 8 hivi au saa 8 mchana utafute mti mkubwa alafu uende ulale pale kwenye mti mkubwa. Ukishalala kwenye mti mkubwa ujaliwe kuangalia kama umepumzika hivi, alafu uso uelekeze juu, sio kivulini alafu jua kali, uso uelekeze juu kwa makini, ukae hivyo dakika chache umeangalia juu, utaona maono. Utaona maono. Mtu analala kwenye mti mkubwa kivuli, alafu anaangalia, anatulia. Sio wewe na wengine, yaani mtu anakuwa peke yake. Anasema uangalie juu kwenye anga moja kwa moja. Uangalie tu sasa, ngoja ni tulia. Unaweza ukaona maono fulani muhimu tu. Mwingine alifundisha akasema Biblia ni hai. Sio hai, haya iangalie sasa. Imefungwa labda na zipo kama mnavyofunga kwenye cover hiyo. Akaona inapanda juu, inapanda, inashuka, inapumua. Hayo ni nini? Nini hiyo? Maoni? Maono. Anaona Biblia inafanyaje? Inapanda, inashuka. Sio inapanda juu inainuliwa kama mizungure tena. Yaani iko pale pale ipo, alafu inaumuka hivi inashuka. Inaumuka inashuka. Alivyoona maono haya akaamini moja kwa moja, kumbe Biblia ni hai. Unahitaji maono, sema amen. Ila tu kwa sababu hatujifunzi, sasa tunakuwa tunajifunza tu mambo mengine labda bahati mbaya. Kwa hiyo usifikiri Bwana ataleta roho za maono, lakini tutakiwa tuone maono. Uone maono, maisha yako yanaendaje mbele. Unaendelea vizuri na wokovu au unapotoka unaenda nje? Zamani Bwana alikuwa anasemaga na mimi, nikijua naendelea vizuri kwenye wokovu, ninaona naendesha gari. Gari ile ninapokuwa naendesha, nikikanyaga breki zikashika. Zamani sana, nikikanyaga breki zikashika, najua natembea na wokovu vizuri. Nikiendesha gari, nikiona naendesha gari na kanyaga breki, alafu gari ndio inaongeza mwendo, lazima urudi ujiulize kwamba hapa naenda ndivyo sivyo. Tunazungumza maono hapo. Bwana sifiwe. Okay. Au unaendesha gari, unaona njia unaiacha. Yaani naona kabisa kwamba una chombo fulani ukipanda hizo baiskeli au nini, alafu naona unaacha njia na njia imenyoka. Unaona unaacha njia unaende, Yaani unaona chombo kinaelekea sehemu nyingine, wala usiwe na shida kwamba kunatokea nini. Urudi ucheki safari ya maisha ya wokovu wako sahihi. Kwa hiyo maono ni mazuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukiona hivyo, unarudi kwenye kituo, unamwambia Bwana Yesu, naomba nitembee katika njia iliyonyoka. Ni kama vile wanajeshi wako kwenye gwaride. Si kwenye gwaride, no. Kwenye umewahi kuona wanajeshi wanakimbia barabarani? Wengi wengi. Kundi la kwanza, kundi la pili, kundi la ngapi? Kundi la tatu, si ndio? Au la nne na zaidi. Wanakwenda barabarani. Wanaweza kaa anachomoka tu, ukiona anachomoka mwingine huyu anachomoka anaingia, ijapo waka inatokea. Mwingine anachomoka anaingia dukani, wenzake wanafanya nini? Niuzie maji labda. Lakini walio wengi wanaenda mwendo huo mmoja kuendelea mbele. Ukiona una wenzako mnaenda wote pamoja, alafu unajikuta wewe unajichomoa labda kwa jambo fulani wakati safari haijafika, ujue tayari hapo kuna dosari, lazima kukaa na kujiuliza kwamba ufanyaje uendelee. Sasa Mungu alimuonyesha Danieli maono ya kwanza. Si nimeshakuonyesha pale maelezo. Moja, kondoo dume. Tuanze sasa moja, kondoo dume. Kondoo dume tunasoma mstari wa kondoo dume kwanza, tuanze hivyo. Ikiwezekana huku tupite chapu. Kondoo dume. Siku zile tuliona wanyama wanne yaliyo hapa. Baada ya miaka mitatu kutoka ile tuliojifunza aliona wanyama wanne. Baada ya miaka hiyo mitatu ndio alikuja kuona hii. Sasa aliona kondoo dume mwenye pembe mbili. Andika hivyo hivyo, maana tunataka tu hapo ukisoma. Aliona kondoo dume mwenye pembe mbili. Tafsiri yake yote iko pale. Mimi naona huu nisicheleweshe muda, sijui kama tutakuwa nimewatendea haki. Naogopa kutokuwatendea haki, lakini tafsiri yake inasoma mstari wa 20. Hebu soma mstari wa 20. Kondoo dume mwenye pembe mbili. Mstari wa 20, mmoja wetu asome. Mstari wa 20 katika sura ya 8 Danieli. Kwenye tafsiri.
Yule kondoo mume uliyemwona mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Umedi na Uajemi.
Kondoo lile dume lilikuwa na pembe mbili, maana ni ufalme, lakini falme zenyewe zile pembe mbili ni Umedi na nini? Na Uajemi. Bwana asifiwe sana. Hivi nilikuwa nasoma ile Biblia ya Dodoma inasema tunaposema kondoo maana tunasema nduiru. Nini? Dume la kondoo inatofautisha waga inaitwa nduiru. Sasa kaona dume la kondoo lina mapembe mawili. Unaona maono haya? Yaani tukifundisha hivi roho hizi za maono ziingie na kwenu muone vizuri. Amen. Bwana kujalie kuona mambo yako. Bwana kujalie kuona watoto wako, maono juu ya watoto wako. Si ndio jamani? Bwana aseme nasi kwa maono. Unajua ukiona kitu, mimi niliona utumishi wangu na sauti ya Bwana iliyosema nami na maono namna nitakavyoishi na nitakavyoendelea. Kwa hiyo ilinisaidia sana kushinda vile vilivyokuwa vinajipachika njiani visivyo maono yangu, kwa sababu nilikuwa najua maono kwamba natoka wapi naenda wapi kwa namna gani. Mwaka fulani nikatunga na wimbo mmoja unasema, nakushukuru Mungu kwa kuniita shambani mwako Bwana, nakushukuru umenisaidia maisha yangu kukutafuta wewe Mungu wangu, nakushukuru Mungu wangu, nakushukuru. Kwa hiyo moja nilikuwa naimba wimbo huu hapa. Amen. Sio kwamba tulikuwa naimba tu mradi umerushuka hewani. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, akawaambia zile pembe mbili ni wafalme wa Umedi na Uajemi. Mzee hapa juzi alifafanua Umedi ni watu gani, eti wasaidie. Umedi ni watu gani, Uajemi ni watu gani? Na wewe ujaze pale.
Uende zamani na kisasa. Kisasa ujue Umedi ni wapi na Uajemi ni wapi.
Kwa sasa hivi zote Umedi na Uajemi ziko ukanda ule ule wa Iran. Taifa la Iran ambalo lilikuwa linapigana na Israeli juzi juzi hapa.
Haya. Amekwambia tu vyote viko kule kule. Irani, taifa la Irani, Umedi na Uajemi. Lazima ujue hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati huo naona wale wafalme pembe mbili, kulikuwa kuna Dario ambaye alikuwa ni wa Umedi na Koresh alikuwa ni wa Uajemi. Dario alikuwa ni anahusika kwenye nini? Kwenye Umedi, na Koresh alikuwa anahusika kwenye Uajemi. Sasa mimi sitakufafanulia hapo, maana hapo Biblia imesema tu pembe mbili ni wafalme wa Umedi na Uajemi, imeishia hapo. Sasa tutakuongezea na majina ya wafalme hao waliokuwa wanazungumza Daniel au Mungu kwa Daniel. Amen. Sasa tuishie kwanza hapo kwenye hiyo maono ya kwanza, kondoo nini? Dume. Tunalizungumza pale mbili. Beberu mwenye pembe moja. Beberu mwenye pembe moja. Ule mstari wa 21 sura ile, beberu mwenye pembe moja. Beberu ni nini? Ni wanaita kigogo mvurati. Mvurati. Haya yote wameyataja ni makorofi. Hilo likondoo dume korofi, beberu nalo nini? Ni korofi. Mtu mmoja alikuwa mvivu wa kwenda kanisani, mfugaji mvivu wa kwenda kanisani, akafungulia ng'ombe zake na mbuzi na kondoo kwenda kuchunga. Jioni kama hii, alipokuwa katika kuchunga kondoo, yani akakaa kwenye mti akaanza kusinzia hivi, anasinzia anasinzia. Sasa kondoo dume huwa ni korofi. Kama ulishawahi kuhusika kwenye vichwa vya kondoo, uliona imechinjwa akacharanga charanga, unakuta kuna wadudu kama kidole hichi. Nani amewahi kuwaona? Yes, wadudu kama kidole hiki weupe. Au ni weusi? Mimi niwahi kuwaona weupe. Weupe. Wale wanaishi humu. Wale wakiona kama mtu analeta za kuleta, analeta dalili za kupigana, yanafanyaje? Vile vitu vinakoroga kule. Wale wadudu wanaanza kucheza, wanampa chaza. Chaza ya roho mbaya ya kupigana. Kwa hivyo mbona sinzia anafanya hivi, anafanya hivi. Tayari wale wadudu wa kichwani wakasensi kwamba hapa huku ni vita. Ilikuwa linalisha hapo pembeni pembeni kondoo hilo dume. Likarudi nyuma, yeye amesinzia anaamka, amesinzia anaamka, mpendwa asiyeenda kanisani. Likarudi nyuma, likarudi nyuma, yale akakoroga koroga, likatoka huko. Wakati anainamisha kichwa hivi, likaja likafagia kichwa na mti. Ubongo ukapasuka pa. Alafu mwingine ukabaki kwenye kichwa cha nini? Cha dume la nini? Kondoo. Jioni ikafika, mifugo akaongoza kurudi nyumbani, ng'ombe, mbuzi na kondoo yule. Na ubongo ule uko hapa. Walipofika kule, anaangalia mchungaji atokie. Wakasema jamani. Lakini wakiangalia wanaona huyu ana nini? Ana ubongo. Uko hapa, si wa kondoo, wa mtu mchungaji. Wakabidi wafuatilie, wakakuta kakaa pale kwenye mti, kichwa kimefumuliwa, kondoo karudi na ubongo na breki zile za kondoo zile alizokuwa anapiga pale chini. Wakafikiri wakasema huyu alikuwa anasinzia. Yaani wewe ukijua mpendwa, ujihadhari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujihadhari. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako weka mambo yote katika mahali sawa sawa. Mpe na mkono mwambie weka mambo yote katika mahali sawa sawa. Usichanganye changanye tu, weka kila kitu katika mahali sawa. Bwana asifiwe. Hata mkirudi Biblia weka mahali pazuri viatu, nguo, kila kitu. Sio sasa ibada zimefika ndio unaanza kupekua blanketi, unafunua na nini lile kapu la nguo unamwaga, natafuta nini unamwaga mpaka sasa zinaisha. Ndio maana kila anachelewa kuja kanisani. Lakini hakikisha unaweka kila kitu mahali pazuri.
Vyenye kutundikwa vitundikwe nini, ukinamna jiandaa, nipangilia mambo bwana. Weka kila kitu mahali pake. Kama wengine na makabati, viatu vimebaki pale, sijui nguo zimenyoshwa, zimening'inizwa. Wewe, siku moja mimi nilipata hapo. Sasa sikunyosha suti. Sasa nikaa nimenyosha sijui jana yake suruali. Asubuhi ya meme sitakuwepo. Yaani ile meme ukafanya pop. Ilibidi nije hapa sijavaa suti. Kama unaona siku moja nilikuja hapa asubuhi sina na nini kwa sababu hiyo ya kutokuweka mambo sawa kwa wakati wake. Nilipiga tu hivi koti nikaondoa nikaa na kisuruali nikasema nikaja hivi. Kumbe ilikuwa nimeshindwa kuweka mambo, umeme ukanikatikia, koti limejikunja kama tafunwa na ng'ombe, basi ikabidi tulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako weka mambo yote mahali salama sawa sawa. Yaani kila kitu mahali pake. Sema kila kitu mahali pake. Barikiwe na Bwana Yesu. Kwa hiyo pale beberu mwenye pembe moja sawa sawa, utawala wa Uyunani. Yaani ukianza kusoma hapo vitu vielewe tu. Ile beberu mwenye pembe moja sawa sawa utawala wa Uyunani. Na ile pembe moja ni mfalme wa kwanza wa utawala huo. Jina nakupa hapa sasa hivi. Tuko pamoja? Uyunani si Ugiriki hapo. Sasa ukisoma hapo wewe utaona jinsi zilivyofanyiana hizi falme hapo, utasoma pale mbele. Kwa sababu tukisema tusome wote tutanani. Hebu mmoja asome mstari wa 21 wote, hata kama ni A lakini soma wote. Mstari wa 21 wote. Twende chapu, kuna mambo mengi nataka tukimbie.
Na yule beberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uyunani,
Yule beberu aliyekuwa na manyoya mengi, maana si mbuzi lina manyoya mengi, huyo ni mfalme wa Yunani.
na ile pembe kubwa iliyo kati ya macho yake ni
Kwenye jicho kati kuna pembe ndefu.
mfalme wa kwanza.
Mfalme wa kwanza huyo anaitwa Alexander Mkuu. Mfalme huyo wa kwanza aliitwa Alexander Mkuu. Hapo kwenye Biblia hajaandikwa. Sasa huyo Alexander Mkuu ndio alikuwa mfalme ambao huyo alikuwa anaonyeshwa mtumishi wa Mungu Danieli. Bwana sifiwe sana. Huyu Alexander ukisoma mstari wa ngapi pale? Mstari wa nione hapo. Hebu turudi pale mstari wa 5, mmoja ajaribu kuangalia mstari wa 5 hapo hapo kwenye sura hii. Mmoja asome mstari wa 5 tuone.
Nami nilipokuwa nikifikiri, tazama, beberu akatoka upande wa magharibi juu ya uso wa dunia nzima bila kuigusa nchi. Na beberu yule alikuwa na pembe mashuhuri kati ya macho yake.
Bila kuigusa nini? Nchi. Yaani Danieli anaona beberu anatoka upande wa magharibi, yaani bila kuigusa nchi. Ile bila kuigusa nchi ni tunaita kwamba, maana sasa uanze kufahamu Alexander alikuweje, kasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye alitumia lugha tu anasema bila kuigusa nchi, lakini ni kasi yake. Huyu Alexander alikuwa mfalme mwepesi, lakini ana hasira nyingi sana, wenye kasi ya kupiga Umedi na Wajemi na mataifa mengine. Umeelewa hapo maana yake? Si utasoma mwenyewe utaona jinsi hapo Biblia inavyozungumza kondoo huyu beberu alifanyaje na lile pembe lake ni moja alifanyaje? Si utaona. Andika sasa kwanza ile usikasoma siku moja sasa bila kugusa nchi ukasema alikuja hewani au alikujaje? Ndio tunakueleza. Sema amen. Kwamba kasi yake ya wepesi wake wa kupiga Umedi, kupiga Wajemi na mataifa mengine. Mstari wa 5. Sio tumesoma huko? Mstari wa 5. Bwana sifiwe sana. Acha tuende chap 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 chap. Mstari wa 22. Twende tuambie mstari wa 22.
Ndio mstari wa 22 unaona eh? Kuna inaitwa pembe iliyovunjika sawa sawa kufariki kwa Alexander. Huyu si Alexander mfalme wa kwanza wa Uyunani, alifika mahali alikufa. Mstari wa 22 inasema, Biblia inasema pembe iliyovunjika. Hebu soma pale 22.
Tena katika habari ya pembe ile iliyovunjika ambayo badala yake.
Naanza kusema hivi yale wanayofanyia waganga kienyeji au nini? Mpendwa, chukua tahadhari. Bwana Yesu asifiwe sana. Pembe kuvunjika ni ile mwisho, hatima ya kifo chake na kutoka. Biblia inazungumza baada ya pale, A inasema kuvunjika na C yake au B yake inasema hivi, zikatokea pembe zingine ngapi? Nne. Maana yake Danieli alikuwa anaonyesha Alexander akipita, wanatokea kwenye ufalme wa nchi hiyo hiyo ya Uyunani, wanatokea wafalme wengine wanne. Pembe nne ni wafalme wangapi? Lakini hawasingeweza kuwa na nguvu kama za nani? Za mfalme Alexander. Si tunaelewana eh? So hapo ukisoma Biblia tu inakwambia hivyo. Ila sasa ndio maana tunajaribu kutafsiri kidogo pamoja ili tuwe wenyeji wa Biblia. Bwana tusaidie sana. Wale wafalme majina yao yapo tu, wanne hao ambao walitokea. Hapo simeandika wafalme wanne, ila hajataja majina yao, lakini katika nchi ya Uyunani kuna wafalme wanne waliwahi kushika tena na majina yao yako hapa, wala sina sababu ya kuyataja. Ukitaka utakuja kuyachukua wewe mwenyewe na kuja kuweka pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Nimeshazungumza mstari wa 23 na 25, pembe ndogo. Andika tu hivyo hivyo, tunataka tuende tufike mahali. Mstari wa 23 hadi wa 25, pembe ndogo au mfalme mwenye uso mkali. Baada ya wale wanne katika utawala wa Uyunani, Alexander amefariki, akatokea wakina Kasanda na mwingine wenzake watatu. Baada ya pale kutokea hao, kuna pembe ndogo ambayo inazungumzwa katika mstari wa 23 na wa 25. Umepaona? Sawa? Ngoja tuende. Mstari wa 25 umeona? 23, 25 umeona? Nimesema andika mbele yake pembe ndogo au mfalme mwenye uso mkali. Pembe ndogo ikatokea. Wewe ukisoma hivyo pembe ndogo naona kama tu, unajua hata mimi nilikuwa nasoma Biblia pembe, pembe, yani unaweza yani kabisa hata kama kwanza maneno haya hayakujengi. Kama hujaelezwa, yani hayakufanyaje? Hakujengi, yanakuwa kama kelele. Eti jamani wewe unasoma hapo pembe ndogo, pembe ndogo, yanakujenga? Ila ili utumie neno la Mungu kwa uhalali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa kama umeandika pembe moja, pembe ndogo au mfalme mwenye uso mkali, huyu baada ya wale wanne kuisha alitokea mmoja anaitwa Epifania wa nne. Wewe andika tu hivyo, Epifania wa nne, Epifania wa nne, naye alikuwa ni mtawala. Sasa huyu Epifania wa nne ameandikwa hapo, ijapo jina lake halijatajwa. Nataka sasa tuzungumze huyu kwa sababu leo tutakita hapa kulingana na unabii huu hapo. Okay. Huyu Epifania ni mfalme, ni mfano wa mpinga Kristo. Yaani hapo kuna mstari wa 23 mpaka 25, si ndio? Mwe mnasema amina au ndio? Panazungumza mfalme yupi? Epifania, si ndio? Ehe.
Sasa tunakwambia huyo Epifania ni mfano wa mpinga Kristo ajaye ulimwenguni katika wakati huu tunaoendea mbele. Sasa kwa sababu hapo usipovielewa hivyo vinavyozungumzwa hapa, hebu mmoja asome mstari wa 23 chap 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 uone kidogo, msomaji wetu ni nani yeye? Wa 23 mpaka pale chap uone panazungumzwa nini.
Na wakati wa mwisho wa ufalme wao
Wale wanne wale.
wakosao watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo atasimama, na nguvu zake zitakuwa nyingi mno, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe, naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha watu na kufanikiwa na kutenda apendavyo. Naye atawaangamiza hao walio hodari na watu watakatifu, na kwa mashauri yake atafanikisha hila mkononi mwake, naye atajitukuza nafsi yake moyoni mwake, naye atawaangamiza wengi katika hali yao ya salama.
Asante kwa kuwa tutapita pale. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu tumesema hivi, nilisema hivi, huyo Epifania ni mfalme mfano, sema mfano, kielelezo cha mpinga Kristo ajaye. Bwana asifiwe sana. Anakuja huku mbele tunakoenda kuna mpinga Kristo, lakini hapa Danieli anatuambia baada ya kumaliza utawala ule Kasanda amekufa. No, Alexander, walikuja wafalme wengine wakina Kasanda, Pompie, si Pompia pale nani mwingine na wengine wawili. Na wenyewe baada ya kufa hao, kupita utawala wao, ndio anakuja mfalme mkali ambaye nimekutajia jina lake huyu. Huyu ni mfano wa mpinga Kristo anayekuja mbele yetu karibuni. Bwana asifiwe sana. Mbele tunamsubiri nani? Anakuja. Na lengo la Mungu alikuwa anaonyesha ili viandikwe leo tujifunze ili tumjue Mungu wetu. Wa kitabu cha Danieli. Moja, alikuwa na ushindi wa kijeshi. Huyu Epifania wa nne alikuwa na ushindi wa nini? Wa kijeshi. Kwa hiyo kama alikuwa na ushindi wa kijeshi siku hizo, basi mpinga Kristo tunaye anayekuja atakuwa na jeshi pia. Na ndio maana unasikia atatoa amri 666, watu watanyukwa. Wakishanyukwa hiyo 666, wanaosimamia kupita na kuhoji Yesu, Yesu au huyu mpinga Kristo, mimi Yesu, unanyukwa. Sio unanyukana na watu holela. Jeshi litakuwa, atakuwa na jeshi lake, wanajeshi wake wale mishiba kabisa, na walipo labda na mishahara, ndio wanayeshughulikia na kusimamia. Sasa hivi tunatawaliwa tu na utawala huu wa kisiasa. Mwambie mwenzako utakuja wa kijeshi wakati mwingine. Oho. Alikuwa na nguvu, alikuwa na ushindi wa kijeshi. Mpinga Kristo atakayekuja, atakayetaka Yesu asitajwe duniani, Yesu asiabudiwe, naye hatakuja kilegelege, atakuja kwa namna ya kivita. Hata dini hii ya kisasa duniani ilipokuwa inaanza, mwanzilishi wake alipata jeshi la kupiga nchi mbalimbali zile zilikuwa Asia ndogo kule, zikapigwa zikapinduliwa, zikawa dini ile. Unafikiri alikuwa anapigana hivi hivi, zilikuwa nguvu za kijeshi. Kwa hiyo alikuwa na nguvu za nini jamani? Za kijeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili alilofanya huyu Epifania wa nne, alileta mateso kwa Waisraeli. Sasa pale kwenye Biblia pale alileta mateso kwa Waisraeli, ndio kitu kinachozungumzwa ule mstari wa ngapi nitakuonyesha, mstari wa 10 na mstari wa 4. Alileta mateso kwa Waisraeli. Mstari wa 10 hadi unaruka, afu unasoma mstari wa 24, tuisome.
Alileta mateso kwa Waisraeli. Siku hizo alileta mateso kwa watu wa Mungu, wana wa Israeli. Mstari wa 10 alafu mstari wa 24 tuende chapu. Kwa hiyo kama alifanya hivyo, ujue mpinga Kristo anayekuja anakuja kulenga kwanza. Ndio maana Biblia inasema tabu ya Yakobo, analeta dhiki kwenye taifa la Mungu, then dhiki hiyo itamwagika ulimwengu mzima. Karibu.
Mstari wa 10, nayo ikakuwa kiasi cha kulifikiria jeshi la mbinguni,
Haya, ngoja tu. Jeshi la mbinguni nazungumza hapo, ondoa mawazo kwamba mbinguni kwa Mungu. Yaani wakusaidia vitu vigumu hapo. Naye akakua, akafikia jeshi la mbinguni,
likaangusha chini baadhi ya jeshi lile, na nyota ikazikanyaga.
akaangusha chini baadhi ya jeshi lile na nyota akazikanyaga. Jeshi plus nyota sawasawa wana wa Israeli. Haya, ngoja kwanza, nataka waandike nyota jumlisha nini nimesema?
Mstari wa 24,
Jeshi sasa nini? Wana wa Israeli. Au pale kuna sehemu moja wasema watakatifu ndio wao. Sije mtu kasema, hey, huyo Epifania wa nne aliangusha nyota za mbinguni. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nyota mkwaju jeshi sawa, nyota si jeshi la mbinguni sawa sawa, watu gani? Na neno lingine limeandikwa kama watakatifu wote ni wana wa nini? Huyu Epifania wa nne alileta mateso. Inasemekana kwamba aliua wa Israeli 80,000 na 40,000 akachukua mateka akapeleka uhamisho. Yaani unajua Israeli wameambia wote watakaombariki Israeli watabarikiwa, wote watakaomlaani watafanya nini? Watafanya jamani? Amelaaniwa. Na hivi wewe sasa hivi unavyoishi humu unasikia huku kuna vita, lakini kule yaani vita daily daily, si ndio jamani? Wanajenga zinabomolewa, aidha Palestina, aidha wapi kule. Hata sasa hivi si kama utasikia kuna kama kule ukisikia BBC kuna bado tu mapambano. Kwa hiyo umeshagundua hapo nyota za mbinguni au jeshi la mbinguni ni nani? Au watakatifu? Kashinda watakatifu ni watu gani? Nataka ujue hivyo unaposoma Biblia yako katika sura hiyo usipate tena shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 24.
na nguvu zake zitakuwa nyingi mno, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe, naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha watu na kufanikiwa na kutenda apendavyo, naye atawaangamiza hao walio hodari na watu watakatifu.
Wote hapo watu walio hodari, watu watakatifu ni watu gani? Huyo Epifania wa nne alishughulika, nikwambia ameua 80,000 wa Israeli, 40,000 akateka akapeleka uhamishoni. Huyu anayekuja vile vile haji eti aanze kusumbua, ataanza kusumbua ile taifa la Israeli. Ataanza, wale ndio wangepaswa kuwa watakatifu. Wale ndio wana ahadi zote, wale ndio wamejaza Biblia yote hii. Jinsi Mungu alivyotembea nao, jinsi Mungu alijifunua ili sisi kupitia taifa lile tumwamini Mungu yule, na ndio tumemwamini huyo. Sema amen. Kwa hiyo kwa ahadi lukuki nyingi. Mpaka tunaomba tunasema Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu. Si ndio tunaomba hivi? Kwa hiyo wale ndio sasa yule aliwafanyia hivyo, na anayekuja haji eti aje aanze na kinchi cha Tanzania, no, anaanza na taifa lile la Mungu watakatifu, watu wenye ahadi za Mungu, kwenda kuambia hapa ni marufuku. Kama huyu alivyofanya siku hizo, anayekuja mpinga Kristo naye atafanya hivyo hivyo. Anasema mkiasikia huko changamkeni, mvinue vichwa vyenu, mjue kwamba sasa wakati unakuja. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Lakini anasema yule Epifania wa nne alifanya hayo, lakini huyu anayekuja, Biblia inasema pale, kama mwe mnasoma vizuri pale, atafanya lakini sio kwa uwezo wake. Sijui mnapaona hapa. Maana yake yani huyu anajazwa power na ibilisi mwenyewe. Hivi angalia hapo, papigie mstari pale, sio kwa uwezo wake. Unajua mtu unaweza kaenda kufanya mambo kwa uwezo wako. Huyu anakuwa ni anakuja kwa wakati mtimilifu na kwa kusudi maalum la ibilisi, na anafanya power, anafanya kazi hizo kwa nguvu za ibilisi. Umepaona? Mstari wa ngapi? Wa 24. Na? Umepaona, umepapigia mstari? Soma tena, wengine hawana Biblia wasikie. Soma tena. Ndio maana unakuja kutafakari Biblia. Chap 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 mtumishi.
Na nguvu zake zitakuwa nyingi mno,
Nguvu zake huyu Antichrist anakuja zitakuwa nyingi sana.
lakini si kwa uwezo wake mwenyewe.
Hizo nguvu sio kwa uwezo wake mwenyewe, lakini atafanya maajabu mengi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani shetani ana kisasi na taifa la Waisraeli. Anaweza kuiconfuse dunia yote ikaleta majanga. Kwa hiyo atakuja huyo, ana nguvu lakini sio za nani? Ndio zile mzee Kulola alikuwa anahubiri anasema hivi, ni mtu anakuja lakini utendaji wake ni kama shetani mwenyewe. Maana atakuwa amepewa nguvu na huyo mnayemsikiaga anaitwa shetani, ndio atakayemuinua, na ndio maana atasababisha shida ambayo ulimwengu haujawahi kuipitia. Wale Waisraeli hawa watu wenye ahadi ya Mungu hawajawahi kuipitia, itakuwa hivi. Sembuse sasa huku watu wengine watakuwa kilio na kusaga meno. Dunia hii itakuwa inatawaliwa na huyu mpinga Kristo, na masharti yake ni magumu, atayaweka. Bwana asifiwe sana. Tatu, alifanya nini yule huyo jamaa? Na atakuja huyo atafanya nini? Aliua Waisraeli. Aliua Waisraeli. Hata wakati unaokuja huyu atakuwa anataka kuua Waisraeli. Aliua Waisraeli wale ndio andika hapo 8,000 na wengine 4,000, elfu ziki kubwa. Sasa wale wakishafichwa, wewe wanadamu wengine wasiompokea Yesu wenyewe wanajificha wapi? Wale wenzako ile wao wanaenda wanajiingia kwenye mahandaki yao yapo ya kimungu. Na Mungu akishaambia waingie, anaweza akapiga upofu. Hata ile jeshi la mpiga Kristo linatafuta haliwaoni, wamepigwa upofu labda, eh? Alafu wewe huyu mwingine aliyependa tu huku dunia, alafu amebaki, atakuwa mgeni wa nani? Hana hali yoyote ya kimungu. Msukuma mgogo wa huko, Mnyakyusa wa Mbeya na mwingine hana hali ya alilinga, anapomwambia mpe Yesu maisha ili akusalibishe, akalinga. Atakuwa wapi? Ataingia yeye wapi? Wale watastarehe huko, Mungu kama aliwatunza kwa maana.
Sasa hivi baba mchungaji, kwa mujibu wa taarifa zilizopo kuna mahandaki ukipiga na mabomu halipenyi.
Sawa. Pigie makofi mzee. Sasa anasema tafiti zinaonyesha kwamba kuna mahandaki yamejengwa. Haya yanakuwa purpose kabisa ya uongozi wa Mungu. Hata ukipiga bomu lako, ukipiga nini, yote hayaingii. Sasa atakuwa ameingia huko. Leo sembuse leo huku ulioko huku ambao umeachwa kwa maisha mabaya mabaya, wenzako wanaingia kwenye mahandaki. Mungu atawalinda kwenye milima ya Makapela huko wataingia. Mungu sio mchezo na hii taifa. Siku zile kwa Farao akapeka Goshen, wameenda Goshen huku wanapigwa watu maji damu sijui nini nini kwao nini safi, si ndio? Si ndio Biblia inazungumza? Wakakuta bahari imefumukana imejaa maji. Musa kiongozi wao akapiga ile maji kushoto, maji kulia, alafu akapita. Wengine wakataka wafanyaje? Wewe baki na Yesu, mwambie mwenzako, ndugu yangu mpendwa, wewe hii neema usiichezee. Ndio maana inaitwa neema. Bwana asifiwe. Sikia, ndio maana inaitwa tumeokolewa kwa neema, upendeleo wa Mungu ambao hatukustahili. Sasa ushike ili ufike mwisho. Ukileta mchezo, ujue dunia tunakoenda mpendwa, ndio uone sasa Biblia inachozungumza tunakoenda. Ndio maana akasema ajali sio uanguke na pikipiki, ajali sio ugongwe na gari, ajali sio, ajali ni kumkosa Yesu kwa Bwana Mwokozi wako. Hiyo ni ajali ambayo hutaisahau duniani.
Na muujiza sio kupata gari, muujiza sio kupata nyumba, muujiza sio kupata shamba la bure, muujiza sio kupata watoto 200, muujiza ni kumpa Yesu maisha kwa Bwana Mwokozi wako. Piga makofi kwa Yesu. Huo peke yake unatosha sana. Alafu mengine yote ni matokeo ya kumpa Yesu maisha. Hata wengine wanahitaji tujifunze asubuhi. Kwa hiyo ng'ang'ania wokovu vizuri. Dunia sio nyumbani kwetu. Mipango ya dunia ndio inakuja namna hiyo. Wewe ndugu yangu na nyumba yako na mimi ya kwangu yamefinyangwa na tofali za udongo hapa. Utajificha wapi? Kuna handaki hapa. Miaka gani ile wa utawala wa Idi Amin pale, vita ya Idi Amin, watu wakaambiwa watengeneze mahandaki. Wakatengeneza mitaro kama ya kupanda zabibu. Wewe hilo utazuia bomu. Wakachimba mitaro inaenda hivi, alafu inakunja kona, alafu juu akaweka majani majani wakafugia kidogo. Mliokuwepo si mliona? Wachache.
Mwaka 78 79.
Sasa wewe handaki kama hiyo, hata mbwa zikicheza juu linaburukia chini. Wewe utajiokoaje? Sisi handaki letu ni Yesu, sema amen. Handaki letu sisi ni nani? Ni pige makofi kwa Yesu. Yaani hilo ndio handaki. Wenzako wana kule ya kupiga mabomu hayabomoki. Wewe mshike Yesu, mwambie Yesu, wewe ndiye mwamba. Chini yako na kujificha. Hata kama pakitikisika salama. Pige makofi kwa Yesu. Sisi handaki letu ni Yesu. Wengine wanapotaja mengine, wewe ulitaje jina la Bwana, si ndio? Sema sisi tunajivunia wokovu ni nini? Fahari yetu. Hivi wewe kweli huku tuna cha kujivunia huku? Una pa kujificha wewe? Wale wa mtunzi wa tenzi akasema, tufani inapovuma sana moyoni mwangu, naona pa kujificha nini? Wewe unapenda kuimba. Naona pa kujificha sio kwenye handaki. Sisi pa kujificha ni kwenye mikono ya Yesu Kristo. Sema amen. Yaani huyu Yesu tumpende mpaka mwisho. Tumpe roho zetu, nguvu zetu, akili zetu na wakati wetu. Yeye ni handaki lako. Wenzako wale wameshatengeneza mahandaki. Nafikiri na wale na teknolojia zao walivyo, hiyo mahandaki yatakuwa namna gani?
Sana.
Halafu inawezekana mengine ni siri, hata mataifa mengine hawajui.
Alafu kwenye hilo mchungaji, shukuru, inapotokea vita hata hii ya juzi Irani na Wajua walivyokuwa wanapigana. Yaani waliwaambia Wayahudi wote katika dunia nzima warudi nyumbani, warudi ya Israeli, kwamba ndo kuna usalama.
Sawa. Sawa.
Kuna sehemu nyingine hawaamini kama wanaweza wakakingwa. Kwa hiyo wote warudi nyumbani. Ndio inapigana vita, lakini kwambia njoo nyumbani.
Nyumbani. Sawa.
Kwa hiyo kuna siri kubwa sana.
Umeona? Haya nyinyi mnajua au tunajua kula ugali tu? Mwambie mwenzako unajua kula ugali au unajua dunia inapoenda? Ui. Unajua kupika ugali na kugombana. Yaani unagombana huna kiasi kwamba dunia itakujaje. Si wewe unajua haya ili uwe na self control kwamba nisije nikakosa kwenye neema hii, mambo makubwa yanakuja. Kuliwa kabla ya huyu jamaa hajaanza haya, wewe ulishapaa mbinguni. Unaona tulivyo watu na
Mchungaji, wale watu wako milioni 8
sawa
na walioko nje ni karibu milioni 6.
sawa.
Hawa ambao milioni 8 mpaka sasa hakuna hata mmoja ambaye nyumba yake haina handaki,
Bye.
ambayo nyumba yake haina handaki.
Sawa, wote kila nyumba ina
Ni sharti unapojenga lazima uweke handaki.
jenge weke handaki.
Hiyo ni sheria yao,
Haya, muulize mwenzako, wewe nyumba yako ina handaki?
hiyo ni sharti yao.
Nyumba yako ina handaki? Yaani wakigonga mlango tu hivi. Leo unajua wanajeshi wale wampiga Kristo watakuwa hata hawana kazi. Hawana kazi. Watawakuta ziki imewakoma liwati. Wanawazoa tu pembe, wewe mama nani? Yaani siku hizo hakuna kusema kuna waza nini. Kufuata desturi za kigeni. Yule aliamuru Wayahudi watawala wale kwamba sasa hivi nataka ufate desturi za kigeni. Maanake sio zile za kwao za kumcha Mungu wa kweli. Aliamuru wafuate desturi za kigeni. Huyu anapokuja atataka tena wale Wayahudi, si unajua ndio wana picha ya Mungu, ataamuru wafuate pia nani desturi za kigeni. Sasa desturi za kigeni, ujue kila utawala unakuwa na desturi zake. Ulimwengu sasa hivi tunatengeneza desturi nyingi, zipo zingine sio za Mungu.
Ukisikia za kigeni maana zinazoenda kinyume na za kina nani? Za Mungu wa Wayahudi. Kwa hiyo na wenyewe hatakubali. Lazima mapigano yawepo. Kwa hiyo huyu anayekuja, yule aliamuru hivyo, na huyu anayekuja pia atafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nyingine. Kaka aliwatawala wale watawala wafanyaje? Ngoja nione vizuri hapa. Wale watawala wale aliwaamuru wafanye lifuatalo: kuacha dhabihu za kuteketezwa na nyinginezo. Yule Epifania wa nne aliwaambia waache Wayahudi watawala wakaambia waambieni acheni sadaka zilizo za kuteketezwa na nyinginezo. Aliamuru. Huyu akija na yeye atafuatisha kule, historia inajirudia. Atafuatisha mule mle kwamba wana wa Israeli tena nayo wayaache. Sasa wana wa Israeli unajua si ndio nyinyi wa kiroho sasa hivi. Leo naabudu Mungu huyu. Wanaweza kaja akasema hakuna kuabudu huyo Mungu. Huyo Yesu nani sijui nani hivi nchi vimeweka vimesajili madhehebu na imani za watu, kila mtu yake. Inakuja kupewa amri kwamba vyote weka pembeni, sasa hivi utaratibu ni huu. Hata kwa hiyo utaratibu ni huu. Alafu atakuwa ameshakuwa tawala. Hiyo yanakuja mbele yetu. Aliamuru wafanye nini watawala wale? Waharibu sabato na sheria nyinginezo au nyingine. Aliwaambia haribuni sabato, haribuni sheria nyingine. Wao wale walipewa maelekezo, wanaishi maelekezo yao. Akaniambia hii haribu hii, acha acha. Sisi tunasema tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Wanaweza wakaja watu kwanza itakuwa ni shida. Sisi bahati nzuri tutakuwa tumeondoka tumesema, lakini watu wataambiwa. Hata kama alikuwa mtu wa dini, dini yake ipo, sasa amebaki kwa sababu alikuwa mzambi. Dini haitampeleka mtu, ila kwa sababu alikuwa mzambi lazima abaki. Na amezoea kusali kupitia sala fulani, sala fulani, inatolewa mamlaka, agizo linalosema sasa acheni vyote hivyo, tunafanya hivi. Ndio inaanzia ziki hapo. Sheria nyingi zitabadilishwa. Leo sisi kuna sheria watu wanaabudu tu kwa uhuru vyovyote. Kwa mfano katika nchi ya Tanzania, unakuja huko mbele sheria zinabadilishwa. Utawala ni mwingine, sheria zinabadilishwa na lazima zibadilike. Kwa hiyo zikibadilika zinamlalia nani? Na ujue yule atakuwa na nguvu, tunasema kwamba nguvu sio zake mwenyewe, atakuwa amewekwa nguvu za nani? Za shetani, amemvuvia, ni shetani kambeba shetani. Itakuwa ni issue kubwa. Ndio kinachozungumzwa hapo. Sawa eh? Tunaendelea. Alinajisi hekalu na makuhani. Yule Epifania wa nne alinajisi hekalu na makuhani. Sasa kama akija huyo naye akatoa mamlaka zake akaambia alinajisi hekalu na makuhani. Kazi ya makuhani kae pembeni, leo kuna mfumo huu. Sitakuwa tu mambo makubwa sana. Yaani tafrani itakuwepo kubwa. Alinajisi hekalu na makuhani. Na huyu mpinga Kristo atakapokuja vile vile naye atafanya mambo hayo. Alijenga, aliweka sanamu aliweka madhabahu na kuweka sanamu. Yaani alijenga madhabahu akasimamisha sanamu ya kuabudiwa. Yule sanamu akamwita jina lake Jupiter. Yule Epifania wa nne aliweka madhabahu akaweka sanamu lenye jina la kuitwa Jupiter. Watu kule Yerusalemu, watu wakaambiwa waabudu. Huyu anayekuja atasimamisha sanamu yake moja ambayo itakuwa ikitoa sauti karibia ulimwengu mzima watu wasikie. Sasa watu wanajiuliza, wanasema hivi saa hizi tu hii mitandao ukitupa tu message moja kubwa inaingia kwenye simu yako, chi chi chi, unapata habari za mbali saa hiyo hiyo, si ndio? Si ndio? Yaani ukituma ujumbe mmoja, wakiamua kutuma tu kwenye mtandao ujumbe haukufikii wewe. Kila mwenye simu yake atashangaa kuna kitu kinaongea.
Kwa hiyo itasimamishwa sanamu, yule aliwekea sanamu inaitwa Jupiter, lakini huyu atasimamisha na ya kwake inayoongea, na atataka wakazi wa dunia waabudu, na Israeli nao waabudu. Bali walishajua siabudu nini? Sanamu. Kwa hiyo lazima vita itakuwa ya kutosha. Wacha tu hii rasharasha sasa hivi. Umeona? Na sasa wengine wanafanya mazoezi ya kuabudu. Wengine wanaenda makaburini, wengine wanaenda wapi, wengine wanaenda wapi, wengine wanaenda wapi. Hivi makaburini naenda kufanyaje? Kwa sababu alizikwa baba. Kama baba angekuwa na msaada, si angekuwa amekuona unalia na mangapi? Baba yako alotangulia au mama alotangulia, mtu wa karibu, shangazi. Kama ungekuwa ana msaada, wewe umepata na mangapi? Mbona unalia peke yako? Umewahi kusikia sauti yake? Ila tu sisi ndio tumepandiwa mafundisho, tutafanya dua wakumbuke waliotangulia. Ulisharudishiwa ripoti kwamba ulivyofanya kule alifanyiwa nini? Hamna. Nilisha upepo. Mungu atusaidie. Amen. Usipende kujililia wewe mwenyewe. Na amuru wa Israeli wastahili watoto wao. Yule Epifania wa nne aliwaamuru watawala wa Wayahudi wawaambie Wayahudi wastahili watoto wao wa kiume. Unajua tohara silitamkwa na Mungu wa Waisraeli kwamba watoto wenu wa kiume mfanyaje nini? Fanyeni tohara. Ya siku yule yule alipokuja huyu ambaye Danieli mwana alikuwa amesema hakuna tahiri watoto wa kiume, aliwakatalia. Sasa saa hizi, zamani katika tamaduni zetu za umu za Kibantu pia walikuwa watu wanatahiri watoto wa kiume wa kike. Ikafika mahali ikaletwa ile ya kwamba watahiriwe tu wa kiume, wa kike waachwe. Lakini hata hivyo bado watu walizoea ile tamaduni zao, mpaka sasa wanaibaga wengine. Tukikamata Bwana Yesu asifiwe sana.
Keketaji.
Lugha inayotamkwa sasa ni hii keketaji. Sasa yule aliamuru hakuna. Yaani watu wameagizwa agizo na Mungu, anaambia hamna. Na huyu atakayekuja sijui ataagiza nini. Haya, nyingine aliamuru wasifanye hivyo, lakini nyingine tunayo kuiona, aliwashauri wafanye uzinzi na wanyama. Yule Epifania wa nne alishauri wana wa Israeli wafanye uzinzi na wanyama. Hivi Biblia inaruhusu watu wafanye uzinzi na wanyama? Si ndio waliambiwa kwamba mtu sijui ng'ombe awe amelaaniwa, wakasema amen. Mtu sijui alifanya nini, wakasema amen, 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 amen. Sasa siku moja nilikuwa nasoma gazeti nikakuta wanasema, nafikiri mataifa ya nje huko yanayoendelea, mdada mmoja anasema hivi, alikuwa anafunga ndoa, alikuwa ametangaza tangazo siku la pili lafunga ndoa na mbwa wake anayempenda. Anafunga ndoa na nani? Na mbwa wake anayempenda. Ukiangalia kwenye hizo YouTube na nini na nini, si unaona watu walioendelea kule, yani mpaka anacheza na manini? Maumbwa anacheza nao, maumbwa anacheza nao, maumbwa. Alikumbatia limbwa kama mama yangu alivyokumbatia mwanae. Hamujaangalia kweli?
Na hiyo Denmark.
Eh? Eh?
Denmark.
Denmark. Sasa nikasoma ile gazeti yasema dada fulani wakamtaja jina mwenye miaka hii, mwenye miaka hii, ameshatangaza tangazo lake la kwanza kwamba anataka akafunge ndoa na mbwa anayempenda. Sawa? Na mfungishaji yupo. Ndio haya yaliyokuwa yameanza chepe chepe zake, ndoa za jinsia moja. Zimeshamiri huko kwa watu walioendelea. Amekuja Trump ana hofu ya Mungu kiasi chake. Alivyoenda akarudi ndio kuja kuniambia sasa. Yaani mchungaji, nimefika. Kuna watu kwanza wanaotangulia kutoa ibada kidogo hivi. Anatoa ibada kidogo, mzee mwenyewe bado ametulia ndani na vikombe vinaandaliwa. Anatoa toa ibada hivi kwanza. Kwa hiyo akatoa toa ibada, alafu kwa ajili ya foleni nyingi, yani mnapita tu na gari, alafu vikombe vinagaiwa. I see.
Sawa, wewe hela yangu umeleta au hujaleta? Maana mimi ukiniambia hayo. Jamani, wiki mbili mbele ilifika, mke wake akafa. Tukaenda kuzika humu Msalato. Tukatazamana hivi. Maana alimsifu kweli, yani injili iliyopigwa tukimekaa hapa nje na nyingine nyingi. Akafa. Nikamtazama hivi usoni, nikamwambia ile hela usiniletee. Ile hela wewe usiniletee, baki nayo. Hana mke mpaka sasa, yuko humu. Alienda kwenye kikombe cha baba. Uone ile yani mpaka barabara zilichongwa kwa polini zikaenda, yani kukawa issue. Leo si kazi kama ni kazi ya Mungu ina ukiona Biblia inasema jambo lolote watu wanalishangilia, kila mmoja analikubali, sio la Mungu. Sijui umeelewa Biblia. Ukiona watu wanashangilia, yani jambo likitamkwa wote ndio safi, hiyo ndio penyewe, ujue hapo lililotukua kwa wanadamu kwa Mungu ni chukizo. Ukiona tunaenda kwenye mafuta rundo, halafu hamna hata shida, tumejaa mpaka tukakanyagana. Mwingine si alikuja hapa Jumapili hapa, wakamhoji hapa sasa, wakaanza kujitambulisha kwenye hapa mbele niliogopa kule. Halafu baadaye mimi nikamfuata pale nikamsalimia, habari salama, mbona hujasalimia? Mwenyekiti wa mama huyo hapo, uwe nayo umweleze habari zako, muishi mcheki kama akina mama furahi. Sasa nataka kumuona hata hivi. Kwani ulikuwa unasali wapi? Akasema sasa wewe kanisa ulikuwa unasali mpaka ushindwe kujitambulisha kwenye kikanisa kidogo cha watu hao 40. Akasema kwenye kanisa lililofungwa karibuni na serikali. Yaani pande la mtu ana miaka mingi, wala sio kwenye miaka 20, miaka iliyoshika. Lakini utatuona tuko wengi, tumejaa mpaka pa kukanyaga hamna. Kila mtu tuakubali. Sio tunaenda mbinguni. Kikombe cha babu yule mzee yule bwana mmoja, kikombe cha babu yule mmoja alisema wazungu walikuwa wamefika mahali kila mtoto na chumba chake, akiingia anajifungia, na mwingine na chumba chake anaingia anajifungia. Sasa sisi kwa sababu uwezo labda bado hamna, unarundika wote. Kaja mgeni, na saizi hapa imekuwa hapa jiji wa kuzunguka watu wakuomba kulala bila utaratibu ni hivi. Wengine wataondoka na TV zako zote. Hodi, karibu. Alikuja kabinti fulani akasema, mimi gari imenishusha hapo, nilikuwa nafanya kwa bosi, amenishusha halafu ameniacha. Sasa unasemaje mwanetu? Yaani sina pa unisaidie mchungaji, nisaidie kabinti kadogo juzi juzi. Tukamwambia basi hebu wewe kweli kanishusha, kakushusha wapi? Nilipotoka tu hapo mimi nashangaa nimeona sheri. Kwa hiyo nimepita hivi nimekuta nyumba huko zimepangana zile za hizo za kina Jairus. Zimepangana nikafika hapo, kwa hiyo niko hapa kwa dada mmoja. Tukamwambia mimi hapa ni mchungaji, sio balozi. Mimi hapa ni mchungaji, sio mkuu wa mtaa. Mimi nahubiri neno. Masuala hayo peleka kule kwenye serikali, watakusaidia. Tukampa hela kidogo. Tukamwambia sababu kidogo. Nasema tuna mamanyika kule. Mimi nikamwambia mimi nakukodia boda mama akupeleke tena. Ila uende kwa balozi ukamshitaki huyo aliyekutoa leo, si unamfahamu bosi wako balozi wa mtaa unamfahamu, si anamfahamu. Mimi nakupa hela hapo pande boda, uende ukashuke kwa ukamchukue balozi, muende kwenye ile nyumba. Yule atakusimamia kupata mishahara yako yote, alafu atakusimamia yule mtu akurudishe kwenu. Kwa hao alisema wapi? Ile kama huko. Tukamwambia nenda kachukue vitu vyako uje. Tukampa hela. Yani wacha niseme. Nyingine kapita juzi, nataka kulala. Mbia wewe, mimi sina nyumba ya kulaza wageni.
Yule mtoto ilikuwa siku ya Jumapili, mimi narudi. Nilikuwa sipo, sasa narudi nakutana na watoto, eti mnampeleka kwa mchungaji, nampeleka kwa mchungaji, anaenda.
Alafu msiwaleta watu kwa mchungaji, sema amen. Piga makofi kwa Yesu. Hapa ni mhubiri wa Injili hapa, sema amen. Pelekeni watu kwa balozi na kwa mkuu wa mtaa, pelekeni kule. Hapa leteni watu wenye mapepo, sema amen. Sawa jamani, sawa jamani.
Yaani ukileta wewe lete kama alileta jana, nimekwambia Kiriku amefungwa amekalia, wewe lete hapa. Hapo utamuita Yesu atarudi atembee. Sio unatuletea mtu kumbe ni mwizi. Biblia inasema nimechelewa, umechelewa mna gani? Hamna. Kwa hiyo muwe makini. Hebu hiyo tumwambie mwenzako uwe makini. Uwe makini. Oh, Bwana alisema mnapokea malaika. Alikwambia malaika wakati huu ni wao. Jamani, Bwana asifiwe. Mimi wengine wanalipiaga guest nyumba za wageni. Kwa hiyo nyumba ya wageni bahati nzuri zimetuzunguka hapa. Pale kuna guest za shilingi 10,000, wewe twende. Wewe wa guest. Lakini hapo sasa ukiweka ukajitoa unaenda kumlipia hujampreview vizuri, akifanya uharibifu au amelala, si watakufuata kesho. Mtu kaanguka usiku anakuta kanyoka, alimleta mchungaji. Hivi imekuwa hospitali. Jamani, katika maombi yetu tuombe Mungu tupate wageni wenye baraka. Sema amen. Tupate wageni wenye nini? Wenye baraka. Lakini akija anayechanganya changanya, usijitie kwenye nafasi ya serikali. Kila mtu atende kazi. Balozi yupo, mkuu wa mtaa yupo, mpeleke. Usimkaribishe, mimi nimeona huyu roho ananiambia. Roho atakwambia kweli au huruma zako za kibinadamu? Sasa kwa mfano hapa kuna mdada, yaani watu wame expand saa hizi. Mdada anatembea naye anasema nimepigwa, sikufanya nini? Simu hapa sasa nawapigia kijana wetu. Wewe ndio uchukue mboga. Mboga, kumbe mdada anayejitembelea. Kwa hiyo yuko hapa. Kaka. Anaishi jamaa amepata mke. Ana anacheza na wali. Ndio dunia imeharibika. Nafikiri tumalizie malizie. Nimepata mboga, kumbe mnaitana mboga kule nje mtaani. Aya, mwisho aliwafanya wasahau sheria za Mungu. Yule Amplify wa nne aliwafanya Israeli wasahau sheria za nani? Za Mungu. Kwa hiyo huyu Antichrist anayekuja kwenye dunia yetu atafanya watu wamsahau Mungu kabisa. Maana atabadilisha mambo mengi, atafanya watu wamsahau Mungu kabisa na mambo yake. Wewe unafikiri ushoga huo wanaofanya watu huo ni kumkumbuka Mungu? Eh? Eti tunawahurumia sana na wadada wanaofanya ukahaba. Wadada wanaofanya ukahaba waache. Yaani ni kitendo, unajua mtu amechukuliwa ameenda nyumba ya wageni. Nyumba ya wageni ameingia ndani. Halafu mtu ana ufunguo huyo huyo. Anaingia anafunga. Anafunga, mnabaki wawili. Yaani atakachotaka mwenye, kuna mwingine alifika kumbe yule mbaba huko kote mgongoni ana donda la kutupwa, donda la kutupwa chafu. Akapiga suti na koti hivi. Akaongea na mdada mmoja, sawa sawa. Akaenda nyumba ya wageni. Akaenda nyumba ya wageni, ufunguo kocha kocha, mwingine akitasa ile anafunga kocha afu anatundika huko. Akamwambia ulizoea labda hii biashara zile. Akatoa hili, akatoa na shati na vesti ya ndani. Akamwambia kwanza kazi unataka kufanya hapa sasa hivi ni kulamba huu mgongo wenye donda kubwa. Na hapo anakwambia usipofanya hivi utakiona cha moto. Dunia imeharibika hii. Wanadamu wameharibika. Wameharibika. Bwana asifiwe sana. Na nyinyi wakina baba muogope. Wengine wanasema ngoja nitampeleka huyu mwingine. Mwingine alienda mwenzako ana hela mtaji. Tena mimi nimempa hela, amefunga huku Burungutu, huku Burungutu, akafanye shopping ya dukani. Alivyoingia kwenye kibanda hodi kingine, yeye mdada si nifanyaje, nikachomoa shwap shwap, nikapaki kwenye hivi mnavyobeba kama hivi hivi weka chini. Alafu ikazunguka hivi pa. Anakuja kushangaa hana kitu. Mtaji wote utaiambiaje familia? Nikawasha mbele. Dada la kutoka Usandawe huko jeupe nene. Nikaenda zake mjini. Baada ya siku kadhaa nimekuja nimenunua vitenge na sambaza kwenye mji ule. Utamwambiaje? Kisha mlambia kila kitu anaondoka nazo. Dunia hii ukishakuwa kama maisha ulionayo hayo safi, muendelee. Kwa hiyo atafanya watu wasahau Mungu kabisa. Na ndiko watu sasa hivi wamefika. Wanamdharau Mungu, hawamtaki Mungu, wanamwona Mungu kitu kingine.
Wanashadidia mambo mengine mtandaoni humo, unasikia wadada wengine wanazungumza, mimi naitwa fulani, mambo yangu mbili tatu ya hofu. Amsikie kwenye masimu ya janja. Unamuuliza hana mama yake, hana baba yake. Baba yake hana simu ya touch, baba yake haingii humu, hana kaka yake, kaka haingii humu. Yaani maajabu. Kwa hiyo hasa pale ukisoma mstari wa nani ule wa tumalizie kusoma tu, kuna kipengele kidogo huko pale. Mstari wa 25 ambao unazungumza basi mpinga Kristo huyu tunamzungumza pamoja atakuja kuharibu dunia hivyo, lakini atauawa na Bwana Yesu. Atauawa na Bwana Yesu. Mstari wa 25. Mbule mwisho sisi au soma wote tu.
Na kwa mashauri yake atafanikisha hila mkononi mwake, naye atajitukuza nafsi yake moyoni mwake, naye atawaangamiza wengi katika hali yao ya salama, naye atasimama kushindana naye aliye mkuu wa wakuu,
Ehe. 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 Atataka mwishoni ashindane na mkuu wa wakuu. Nani huyo ujue? Ni Yesu ndio mkuu wa wakuu. Ehe.
lakini atavunjika bila kazi ya mikono.
Wala hakutakuta na jeshi mpaka jeshi lije limzingire na jeshi lake. Mpinga Kristo na majeshi yake, na aje mwingie tena na majeshi, hamna. Atavunjika pasipo kazi ya nini? Ya mikono. Maana yake anatoka tu kule Bwana Yesu juu, anakuta pilika na majeshi yake. Sasa pumzi tu ya kinywa cha Yesu, majeshi yote chini. Na yeye mwenyewe atavunjika bila kazi ya mkono. Kwa hiyo Yesu Kristo ni boss juu ya mabosi wote, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mwokozi anayepaswa kufuatwa kuliko vingine. Bwana Mungu akubariki, mpigie Yesu makofi. Tusimame sasa mpaka hapo. Asante sana. Imekuwa jioni, mwende mkapumzike. Kama una maswali utakuja kuuliza kwa wakati mwingine. Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Baba. Naomba tusimame sasa. Na twende. Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Baba. Waliponiambia na twende nyumbani kwa Baba, twende nyumbani kwa Baba, twende kuna uzima, twende nyumbani kwa Baba, twende nyumbani. Ukiwa umefunika macho, unaona wakati huu ni wa hatari, mambo yanaenda ndivyo sivyo, lakini wewe simama imara na kutunza watoto wako na wa wengine ukiwashauri. Hebu sasa tukamshukuru Mungu, ukijiombea simama imara, ukiombea familia yako, naombea kazi zako kesho uzianze pamoja na Mungu. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mfalme wetu, tunakuja mbele zako Bwana, lakini neno la matumaini kwamba akija kuleta hitilafu katika dunia, walio wako watakuwa wametwaliwa. Tusaidie Bwana kukaa ndani yako, tusaidie Bwana kuishi kwa kumtazama Kristo, tusaidie Bwana kuendelea vizuri. Wakumbuke na wazao wa kila mmoja wetu, watoto wake wa kiume, watoto wake wa kike. Bwana wa majeshi, wakati huu wa dunia iliyoharibika, tupe kuwalea katika njia iliyopasa. Bwana wa majeshi, tupe maonyo, tupe maelekezo, tunaweza kuelekeza watoto wetu. Bwana, zaidi ya yote ukatujaze roho ya maombi, ili tuendelee kuombeana, ili tupate kuponywa, ili tuendelee kuombea watoto wetu. Kuenda Bwana yako mambo ambayo yanataka kuja katikati yao, ili Bwana wasalimishe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, asante kwa maneno yako. Bwana, asante kwa maono haya. Bwana, asante kwa kweli hizi, nasi zimetujenga. Asante Bwana, tunapokea na kuweka katika mioyo yetu. Kanisa lako Mungu, tumekuwepo tangu asubuhi, mchana na hii jioni. Sasa tunakwenda kutawanyika. Tunaweka Bwana siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, tena hata Jumamosi, Jumapili. Bwana, tunaomba utulinde, utubariki katika kazi zile. Wengine wataondoka kwenda kazini asubuhi na kugeuka majira yale. Tunaomba Mungu ulinzi wako ule ule ubaki nao, linda watoto wao, ponya Mazingira yote katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana izidi kuwa nyingi katikati yetu, tukiomba hivi kwa jina takatifu la Yesu, amen. Pigie Yesu makofi. Hata nimkaribishe ndugu yetu pale atusalimie pale nyuma, Bwana Mashaka, karibu. Yaani Mashaka.